Ni kiboko cha wachawi.
Mangula. Sikubali, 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 nasema sikubali. Leo lazima nimalize utawala wa Diagaye. Siwezi nikakubali. Bebe mke wangu kienyeji. Diagaye. Aha. Naona nimekuita na umekuja. Na mbaya zaidi, umekuja mwenyewe bila mke wangu. Diagaye, sikiliza nikwambie, mke wangu hana hatia yoyote. Namhitaji mke wangu. Namhitaji mke wangu. Nasemaje? Namhitaji mke wangu. Namhitaji mke wangu. Hivi unajua thamani ya mke wangu? Unajua hivi unaitambua thamani ya mke wangu? Sasa leo nakufika. Unanisikia?
Mahuna, acha umama. Nachokitaka, nataka zile nguvu zihamie kwangu zimpa mdogo wako. Na vinginevyo utakutana mke wako. Mkeo anaishi humu. Humu ni mke wako anamoishi. Kama tena kuwa na moyo mgumu, hutakutana naye milele.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole, tena pole sana. Maana ila usijali. Mimi nipo karibu yako. Nitazidi kukupa faraja.
Mahuna, usijizime ubongo wako. Nimekuja kwa mara ya mwisho kufuata zile nguvu.
Lakini Diagaye, nguvu sikukabidhiwa mimi, alikabidhiwa mdogo wangu.
Usitake nitumie nguvu za ziada Mahuna. Kachokutana nacho hutasahau milele.
Wachawi wamekimbia vijiji, wamekimbia maeneo yao, Lakini kamchape hawakimbilii.